Wakasema tamma dinuna, dini yetu imetimia. Kilichofurahisha ni hicho, illa Ababakarin, isipokuwa Sayyiduna Abubakar ni Siddiqi radhiyallahu anhu, yeye hakufurahi radhiyallahu anhu. Fa innahu kad ghtamma, lakini yeye alishughulishwa, alipata muhangaiko. Wa ata manzilahu wa aghlaqa albaba, akaenda nyumbani kwake akafunga mlango. Washtaghala bilbukai fi llail, akaanza kujishughulisha na kulia nyakati za usiku. Alafu mbele yake nini eh? Kwangu huku kuna washtaghala bilbukai fi llaili wannahari fasamia alashabu dhalik, masahaba wakasikia kilio kile cha Sayyidina Abubakar Siddiq. Fajtamau wa atau manzila Ababakar, wakakusanyika wakaenda nyumbani kwa Abubakar. Wa atau manzila Abibakar, wakaenda nyumbani kwa Abubakar radhiyallahu anhu. Waqalu, wakasema ya Ababakar, lima tabki fi maudhii lfarah wassurur, kwa sababu gani wewe unalia kwenye sehemu ya furaha? Wewe unalia kwa nini? Lianna Allaha taala kad atamma dinana, kuwa Mwenyezi Mungu Taala kaitimiza dini yetu, wewe unalia nini? Faqala Sayyidina Abubakari akasema, ya ashab antum la ta'lamun, nyie sahaba hamjui ma yusibukum min almasaibi, kile ambacho kitawapata miongoni mwa misiba, hamjui nyie. Ama sami'tum, kwani nyie hamjapata kusikia, annahu idha tamma bada naqsuhu, ni kwamba kitu kinapotimia si ndio huanza kupungua? Hamjai kusikia hilo? Wa hadhihi alaya tukhbiru an iftiraqina, lakini aya hii ndio inakuja kutupa habari an iftiraqina, kuhusiana na kutofautiana kwetu. Wa an kauni alhasani walhuseini yatimaini, na aya hii inakuja kutujulisha kwamba huyu Hasan na Huseini hawa watakuwa ni mayatima. Wa an kauni azwaja nabii, na kuwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aramila, watakuwa ni wajane. Fawaqaa surakh baina alashab, makelele yakaanza baina ya sahaba wakilizana sasa. Wabakau jamian, wakalia wote, baada ya mzee mkubwa huyu kuwafafanulia. Unajua aya imekuja inaelezea tu habari ya kukamilika dini, lakini hawakuzingatia baada ya kukamilika nini kinatokea. Ndo Sayyidina Abubakar bin Siddiq akawa analifafanua jambo lile, na wao akili zao zikazinduka, nikaona la, kumbe ni kweli bwana mkubwa huyu kashamaliza kazi, kinachofuata mbele ni kuondoka. Wasamia ghairahumul buka, na wengineo wakasikia kilio kile. Wasamia ghairuhumul buka, na wenzao wakasikia kilio hicho. Min hujrati Abi Bakarin, kutoka chumbani kwa Abu Bakari radhiyallahu ta'ala. Wajau ila nabii, wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqalu, walipofika kwa Mtume wakasema, ya Rasulallah, la nadri ma hala al-ashab ghaira ana sami'na bukaahum wa surakhahum, wakasema kwamba sisi hatuelewi ma hala al-ashab, kile ambacho kimekuwepo kwa masahaba.
Hatuelewi. Ghaira anna sami'na bukaahum, isipokuwa sisi tunasikia, tumesikia vilio vyao, wasurakhahum, na makelele yao. Fataghayyara launu nabii sallallahu alayhi wasallam, pale pale rangi ya mtume ilibadilika. Mtume alikuwa na hali mbili, akipatwa na furaha anafurahi mpaka rangi yake inaongezeka uzuri, mpaka unaona nuru inawaka ndani ya mwili wake. Furaha yake ilikuwa hivyo, anatabasamu mpaka meno yanaonekana yanang'aa. Lakini akipatwa na jambo la kumsumbua, akipatwa na jambo la huzuni, jambo la kumtia simanzi, basi utaona mwili wake unabadilika rangi, anakuwa mwekundu, ujue siku hiyo ana jambo linamsumbua. Naam, waqama musri'an fataghayyara launu nabii sallallahu alayhi wasallam waqama musri'an, alipobadilika rangi mtume akasimama haraka, anakwenda mbio kule kwa masahaba, hata ntaha ila alashab, mpaka akafika pale mbele ya masahaba. Faraahum fi dhalika alhal, akawaona wapo kwenye ile hali ya kulia. Faqala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, ma yubkikum, kitu gani kinachowaliza? Faqala Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali ndo alomjibu swali hili. Usilione kama swali jepesi sana. Mtume katoka huko musri'an, anakuja mbio mbio kuja kuwawahi hawa, ajue kinachowaliza ni kitu gani, wamepatwa na nini hawa. Anafika pale anauliza swali, anayejibu ni Sayyidina Ali. Huyu Ali ni ndugu yake Bwana Mtume Muhammad, tena isitoshe undugu tu, na ni mkwe wake aliyomwolea binti yake. Kwa maana hii kwamba jibu sahihi linatoka kwa nani? Kwa Ali bin Abi Talib. Ili jambo la kufa likisemwa lisemwe na Ali kwa sababu ni ndugu yake. Lingesemwa na mtu mwingine ingekuwa kama vile yule anamwombea mauti Mtume, lakini akisema nduguye inaonekana ni kweli jambo hili limesemekana la hakika. Faqala Ali, Ali akasema radhiyallahu anhu kwamba inna Aba Bakarin yaqul, kwamba Abu Bakari anasema inni samitu min hadhihi alaya raihata wafati rasulillah, kwamba mimi nimesikia kwenye aya hii pana harufu kidogo ya kifo cha Mtume. Harufu ya kifo cha Mtume inapatikana kwenye aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Maneno haya anayasema Saidina Ali, anamjibu Mtume, anamnukuu Abu Bakar. Sadaqa Abu Bakarin, Mtume akasema kabla hapo wahal yastadillu bihadhihi alaya ala wafatik, na si vingine kwamba huyu Abu Bakar anapata dalili au anachukua dalili ya kifo chako Mtume, hachukui dalili kutoka hapo. Faqala nabiyu, bwana Mtume akasema sallallahu alaihi wa alihi, sadaqa Abu Bakar. Abu Bakar kasema kweli. Ilijibu sadaqa Abu Bakar. Abu Bakar ni Siddiq, na ikiwa Siddiq, sadaqa Abu Bakar, Abu Bakari amesema kweli. Ile ile sifa yake ya Siddiq bado Mtume anaendelea kuisadikisha, Mtume anaendelea kuipamba kwamba hiki alichosema Abu Bakari ni nini? Ni kweli. Naam. Alimi sahaba, anaambiwa Saidina Ali, Wafundishe masahaba. Alimi sahaba, wajulishe masahaba. Nimerukiza ha? Ikoje hapa? Iko hivi, imeandikwa hivi: wa hal yastadillu bihadhihi alaya ala wafatik faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam sadaqa Abu Bakar, si ndio? Alafu mbele yake inna fima qala. Haya maneno hayo kwangu hayapo. Amesema Abubakari ni kweli, fima qala, kwenye yale ambayo ameyasema. Alafu mbele yake faqad qaruba irtihali min bainikum, ni hakika safari yangu imeshakaribia kutoka mbele yenu. Wahana firaq, wahana waqtu firaqi minkum, na umeshakaribia wakati wa kuachana na nyie. Kweli maneno mengi hayapo hapo kwenye kitabu changu. Aya, hapo sasa ndo panarudi. Na hii ni ishara ya kwamba Abu Bakar ni mtambuzi zaidi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona kule Saidina Omar yeye alivyoambiwa ile kwamba dini imeshakamilika, Omar kafurahi kwamba dini ishatimia, kazi zitapungua, dini imetimia tena, basi tutatawala dunia. Lakini hakuzingatia hili jengine. Alafu mbele yake falamma samia Abubakar au falamma samia Abubakari dhalik saha sayhatan wa kharra maghshiyan alayh. Sayidina Abubakari alipoisikia jawabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipiga ukelele mmoja, ikisha akaanguka chini hali ya kuwa amezimia, kwa yale mapenzi ya kumpenda Mtume mpaka akili inahama. Ndio utajua kwamba watu walikuwa na mapenzi ya kweli, sio yale mapenzi ya kuokota okota, mapenzi yale ya dhati. Wartaada Aliyun, Saidina Ali alitetemeka radhiyallahu anhu. Wahtaza alashabu, masahaba wote wakahamanika. Wakhafu biajmaihim, kwa umoja wao wote wakaingia hofu. Wabakau bukaan shadidan, wakalia kilio kikubwa. Hatta bakat aljibalu wal ahjaru maahum, mpaka milima na mawe yote yakalia pamoja na masahaba wa Mtume. Angalia habari hizi. Tusimamie hapa eh? Tusimamie hapa, ngoja hapa mbele kidogo. Wal malaikatu fi samawati, na malaika mbinguni pia nao wamelia. Wabakati dudu wal hayawanat, wadudu na wanyama wote wamelia. Fil barari wal bihar, nchi kavu na baharini. Baada ya Mtume kuthibitisha kauli ya Abubakar ni Siddiq, vilio vilitawala katika dunia, hakuna kilichokuwa kimenyamaza. Milima, wadudu, samaki baharini, wote wanalia kwa kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thumma safaha an-nabiyu alayhi salatu wassalam kulla wahidin min al-ashab, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe akawapa mikono kila mmoja katika masahaba. Wawaddaahum, akawaaga. Wabaka, na akalia. Wawasalahum, na akawapa wasia. Kilio hiki Mtume analia si kwamba anaogopa kufa, la, ana mapenzi na sahaba wake kwamba sasa nawaacha hawa, lakini nikiwaacha hawa watakuwaje? Watakuwa wazuri hivi hivi au wataharibikiwa huko mbele? Kinachomuumiza ni hicho. Mtume alikuwa hana Hana haja na dunia hii, labda si kuna mali anaacha au kuna chochote kile anachokiacha ambacho yeye kitamhuzunisha katika vitu. Hapana, alikuwa anaangalia upande wake wa dini na watu wake. Thumma asha ba'da nuzuli hadhihi alaya, kisha baada kushuka aya hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi ahda wa thamanina yauman, siku 81. Maisha yaliyokuwepo baada ya kushuka aya hii, aliishi siku 81, ndio umri wake ukawa umeishia hapo. Na leo darasa yetu nayo ikomee hapo. Kesho insha Allahu taala tutakuja kuendelea na habari inayofuata huko mbele. Allahumma aghnina bililmi wazayyina bilhilmi wajammilna bilafiya wakrimna bittaqwa.